Amon Losio Kivuyo. Olgilai oye! Kimelok oye! Mheshimiwa diwani na kiongozi, kuna vitu vingine ambavyo haviingii kwenye logic ya watu. Kwanza, tunachoomba watu wengine wanaochaguliwa waache njaa. Watu waache njaa. Kuna mtu anachaguliwa, anawezekana akaja kwenye ile duka, akimkuta muuza duka ana paracetamol, anatafuta njia ya kumuingilia kwamba una experience gani ya kuuza paracetamol. Hii sio duka la dawa. Haraka sana anapiga simu polisi. Polisi wanakuja, yeye anajificha. Baadaye chochote kitakachopatikana wanaenda kugawana kwa chocho. Hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika na mtu ambaye alikuwa nyuma. Baada hapo tunakuja kwenye mambo ya pingu. Hivi ni kila mtu tu anaamka kwenye usingizi anakuwa na pingu? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaumiza. Pingu anayestahili kuwa nayo ni nani? Sawa. Kwa hiyo tunachokiomba, naomba uangalie mambo ya pingu, na mtu ambaye mnaenda kutuletea, tunamuomba mtu kabisa hivi ambaye hana njaa. Kama una njaa yako ni bora ukaenda kulisha mifugo, ufanye kazi yako ambayo inawezekana kukuingizia kipato. Sawa. Pili, baada ya hapo yule mtu ambaye amefanya mistake asiwe anakuja katika mazingira haya kabla jambo lake halijatatuliwa. Kwa sababu muda yoyote anakuwa anapita hapa, sasa hatujui, unajua inawezekana akaja akang'atwa ikatokea mambo mengine ambayo ike nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunamuomba kwa heshima apewe taarifa, aache, kwa sababu inawezekana akaja akakutana na yule mtu mwingine au ndugu yake akaja akapata kibano. Asanteni sana.
Hatuna marekebisho kidogo, hatuna kiongozi wa kitongoji ambayo inatokana au labda anaongoza familia ya kwao. Hashimu ni wa kitongoji kwa ujumla. Akiacha uongozi asiongoze kwao, maana hakuna hata pale kwao hakuna mtu yeyote yule mwenye akili timamu anayependa yale maovu ambayo labda Hashimu alikuwa anayafanya. Mheshimiwa Diwani, tukuombe kitu kimoja. Hatuchukii Chama cha Mapinduzi, hatuchukii Chadema. Hata kipindi chako kuna waliokuwa ambao ni upande wa Chadema, lakini leo wewe ni kiongozi wa wote. Hata juzi, hata wa vijana wote unaowaona hapa, inawezekana wapo walioipa CCM kura, lakini wameikataa leo huyu mtu ambao mmetuletea. Tukuombe kabisa, hiyo jina lake kabisa weka mfukoni mzee wangu. Peleka pale chama, watuletee mwingine kama itawezekana. Hatuchukii chama cha CCM kabisa, hatuchukii. Ni ya kwetu wote kwa pamoja. Lakini unajua tatizo moja lililotokea, alipokuta kwenye kura ya maoni, alinikuta hata hapa. Akasema yule msiye mtaka kaja. Sasa haya ni matisho sasa. Ni kiongozi gani huyo? Sawa basi, hajapewa hata ofisi, ameanza marungu. Ndio nini hiyo? Mzee wetu, kiongozi wetu, tukuombe hilo jina polepole tu, weka mfukoni baba yetu, peleka pale chini, waichakache, watulete, msituletee wa Chadema ili isisemekane ni siasa. Tuleteni wa CCM mwingine kabisa, ili mjue kwamba hatuchukii sisi hiyo chama. Asanteni wazee wangu.
Naitwa Julius Ngoshilu.
Na almaarufu
Maarufu Ninja Ngoshilu.
Ehe.
Alafu hata tarehe 30, tarehe 31 yule mheshimiwa yule mwenyekiti anaitwa Hashimu Saitabau. Alipokuja hapa akaniambia leo nitakuonyesha leo. Akanitakuonyesha leo. Na kuna wazee fulani walikuwa hapa, Walaisi yupo, Walaisi Ngananga yupo na nani sasa huyo Hosea yupo, Hosea Saitabao yupo na mzee Ole, lakini alikuwa ameshaondoka, lakini alikuwepo. Akaniambia wewe kama nasikia wewe ndio unatumwa uje kuniharibia kampeni yangu. Ilikuwa tarehe ngapi?
27.
Ilikuwa 27. Akaniambia nitakuonyesha tu wewe. Nitakuonyesha kwa sababu ndio unatumwa kuja kuniharibia kampeni yangu. Nikamwambia tarehe 30 sasa hiyo ugomvi kaja kutokea. Tarehe 30 akaniambia wewe ndio ulikuwa tarehe 30, tarehe 30 akaniambia juzi tarehe 30 kama siku ya Jumamosi akaniambia wewe ndio ulikuwa unatumwa kuja kuniharibia boma la Saitoti, kuja kuniharibia nani kampeni yangu.
Kwa hiyo nitakuonyesha leo. Akatoka nje, akanifuata, nilikuwa nimesimama pale. Akaniambia wewe ndio ulikuwa unatumwa. Akaniambia akanituma kijana anaitwa Leonard. Kaniletea fimbo pale nyumbani kwangu, au kunikuta mwambie ile kijana wangu, mwambie akupe panga na fimbo. Alipokuja akapita ndani pale. Alipopita ndani akanichungulia, alikuwa anabeba fimbo kwa nyuma, alikuwa nimekaa pale. Akaniambia ulikuwa wanasemaje? Akaanza kunipiga kichwani. Akanipiga kichwani mara mbili. Aliponipiga kichwani mara mbili, alafu akataka nikurudia mara tatu, nikakinga mkono, ndio mkono akanipiga na fimbo na yeye mkono. Akanivunja mkono wangu. Na kichwani pia akanipiga mara mbili. Na hapa shingoni. Hapa ambapo haifai. Haifai.
Labda wewe umefanya nini hasa kama unajua umefanya chochote?
Kwa kweli mimi kwa paka hapo sasa alikuwa ananiambia kwani umehama Chadema? Nikamwambia chama kura ni siri yangu. Na huwezi kumchagulia chama, huwezi kuchagulia mtu chama atakayeenda. Ataanza kuambia chama, ataenda kuchama, ataenda kuanza kwa chama cha aina yoyote.
Sasa bwana mwenyekiti tumempigia, anadai kwamba vijana wake ndo walikupiga, sio yeye.
Mheshimiwa ni yeye ndiye amempiga, mwenyekiti ndiye amenipiga.
Labda alikupa hela ili umpigie kura, wakati hujampigia kura akaja kukupiga.
Hajanipa hela. Hapana mheshimiwa. Hajanilipa hata 10.
Kwa hiyo unaomba nini sasa wewe hapa?
Mimi nataka msaada.
Msaada nini?
Msaada kwa sababu nimeumia sana. Siwezi hata kufanya kazi sasa hivi.
Serikali nisaidie.
Naomba unisaidie.
Okay, ngoja kwanza.
Serikali inisaidie.
Na leo mlikuwa mnafanya nini hapa?
Na hapa tulikuwa tunafanya, na hapa tulikuwa tunao mkutano wa kumtoa huyo mwenyekiti sasa hivi ambayo ndio Hashimu.
Naam. Leo
Leo tulikuwa tumeandamana tumtoe yule kijana anaitwa Hashimu Musaitabau.
hebu tuambie, kuna taarifa kwamba huyo mwenyekiti amekuita kukupa kitu kidogo kwamba yaishe na nini na nini.
Maazimio ni hebu tueleze.
Hebu tueleze hiyo. Alikuja hicho alichokuambia ni nini? Karibu.
Kwa kweli mheshimiwa ameniambia watu wasinirubuni, wasikurubuni.
Sema hivi, huyo mwenyekiti baada ya yeye kunipiga leo amekuja akaniambia kwamba watu wasikurubuni, labda nitakupa kitu fulani, achana na hiyo. Yaani elezea hivyo ili watu waelewe kwamba ehe.
Elezea ilivyokuwa.
Taje na jina nani
Naitwa
yeye huyo alikuja.
anaitwa Hashimu Saitabau.
Ehe.
Na pili alikuwa anagombea mwenyekiti wa kitongoji, na alikuwa mwenyekiti wa kitongoji. Alipokuja leo akaniambia usikubali mtu watu wa kurubuni. Wewe tulia kimya tu hivyo hivyo utapata haki yako. Sawa? Tukija kukaa baadaye utakuja kupata haki yako. Nikamwambia pale pale. Haki yangu vipi kama bado kesi iko mahakamani? Akaniambia usiogope kitu chochote.
Kwa alikuwa anataka kuonga rushwa.
Ame
Sema sasa.
Alikuwa anataka kunionga rushwa.
hela shingapi?
Alikuwa tajia shilingi
10,000. 10,000.
Sema hivi, alitaka kunipa 10,000 ili niachane na hii kesi, ehe.
ili ni twende.
Alikuwa baada alipokuja akaniambia waache watu wasikurubuni. Baada ya hapo akaniambia watu wasikurubuni utapata haki yako.
Kwa nitakupa?
Nitakupa 10,000.
Ili ufanyaje?
Hii kesi iendelee kwenye mambo, lakini watu wasikurubuni.
Mimi binafsi naomba niseme tu kwa kifupi, maana nilikuwa kidogo nikawachelewesha watu wengine walio wamekwisha kuwahi na kusema mambo mazuri ambayo yametujenga. Jambo la kwanza nimuombe Mheshimiwa Afande, pokea pingu ambaye Frank tumeambiwa anayo. Jambo la kwanza niombe tu hilo. Jambo la pili, niombe wananchi tuwe wapole. Jambo la tatu, niombe serikali iliyoko hapa mbele kwamba ifike sehemu sasa ituangalie. Hata nyinyi wenyewe wote ni mashahidi. Viongozi hata waliochaguliwa hawa sasa kwa kweli wametufikisha pabaya. Hawa viongozi waliochaguliwa sasa wametufikisha pabaya. Lakini sasa hatuwezi kusema tu. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza, lakini hapana. Niombe tu kwamba niombe sasa kipindi kingine serikali inapochagua watu, watuletee watu ambao ni vikwazo. Watuletee watu ambao ni vikwazo. Kwa sababu kwa kweli hao watu wote sasa ni vikwazo. Maana kama imefika sehemu kiongozi anampiga mtu ni hatari. Tutaenda kumpelekea na taarifa yetu. Kama imefika sehemu askari anapiga watu, tutampeleka na kiongozi taarifa yetu sasa. Jambo la mwisho, jambo la pili, niombe kwamba viongozi wote kwa heshima sio lazima.
Mheshimiwa Diwani, tutaendelea kukulilia sana, tutaendelea kukulilia sana uweze kusaidia kijiji chetu. Maana ningekuwa nimeambiwa mimi, ningeomba serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti na mtendaji wa kata ndio wangekuwa viongozi wa kijiji mpaka uchaguzi utakaofanyika. Lakini si mamlaka hiyo. Maana kwa kweli diwani, hata wewe mwenyewe ni shahidi, hawa ndugu zetu hawataki ushirikiano kabisa. Na ndio maana yanatokea. Jambo lingine la mwisho, michango hii ambayo tunaendelea kuzungumzia mara kwa mara, tunazuia michango mara kwa mara, ni kwamba nguvu nyingi ndio zinatumika, watu wamebomolewa nyumba zao, nisirudie, lakini mpaka sasa watu hawana risiti na hata idadi ya wale watu hatuna. Na ukimwambia kiongozi anakuambia andika kimaandishi. Kwa hiyo tunaomba kwamba, mimi nimaliza kusema kwamba niombe serikali yetu ituangalie sana. Kwa kweli hawa viongozi tunaendelea kugombana nao muda mrefu kwa sababu hawataki kutuelewa basi.